Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Ili vazi mara mwisho tumemwona amelivaa Kim Kardashian. Kim Kardashian ana mvuto gani katika muonekano wako, Amber?
You know what? Kama ukiwa msanii, you need to look different. So watu nje wanafanya sana hizi. Nikaangalia Bongo hakuna mtu anayefanya. Kwa sasa hivi kila show yangu msinitegemee, mnaweza mkaniona afu msijue huyu nani. I like that. I like fashion sana.
So far kuanzia juu mpaka chini leo umetumia kiasi gani?
You know this look. Mwambie cameraman wako aniangalie. Hebu ni zoom. So you got me?
Yeah.
Nimetumia hela nyingi sana mpaka huku muonekano. Kwa sababu najua nyenyewe mlivyoniangalia, kwa sababu huyu nani huyu? Sasa nimeingia watu wananifuata nyuma, I don't know who there. Watu na guess this is Gigi. No, this is nani nani no. Kwa sababu hii ni show kubwa, show waheshimiwa, hatutaki kuvaa vibaya, tunatakiwa tuvae tujistiri mwili wetu. Washatuambia sababu sisi tushazoea nguo zetu zile. Kwa sababu okay, nikasema okay, waheshimiwa na rais anaangalia hii show. Kwa hiyo nahitaji kuwa creativities, sijui creativities, okay. Mtu anaona nimejikava lakini still huyu ni msanii, lazima atakuwa huyu nani. Yes.
So far alokudesign anaitwa nani? Designer wako.
Baila. Yes.
Umeachia ngoma imeenda sana mtaani, imefanya vizuri.
Nimeachika.
Yeah, umeachika.
Yes.
Utupe short story about that, maana tunaona kulikuwa kuna drama hapa katikati kati yako wewe na baba mtoto wako.
Of course, unajua mi kama mwanamke, no matter what, mi ni Amber, mimi nafanya vitu vingi, lakini when it comes to the family, nahitaji kuwa mtu fulani makini sana kwenye familia yangu, kwenye relationship yangu, you understand? Kuna muda kweli tuko tunazinguana mimi na baba mtoto wangu, kwa sababu yeye hajui mimi ni nani, ushaelewa? Hajui mimi ni nani nafanya nini, lakini nilihitaji kukaa chini kumuelewesha, ujue mimi ni nani nafanya nini, ni mashabiki wanapenda kipi. Kwa hiyo baada ya kumuelewesha akajua kabisa, okay, baby wangu anafanya hivi, sababu wivu, wanaume wana wivu. Yo, okay.
So far what happened between wewe pamoja na Official Nai? Maana tumeona kumekuwa kuna drama za maneno katika mitandao ya kijamii, hasa Instagram. Umenunua gari ukaweka jina lako, akasema gari lenyewe la milioni 7.
Unajua huwezi kumkataza mtu hisia zake na huwezi kumwacha mtu akuongelee kwa sababu I'm a star already. Mimi ni mtu mkubwa sana. Kwenye top 5 ukiongelea wanawake wa Bongo lazima wanaongelea mimi. Kwa hiyo kuongelewa mimi ni kitu cha kawaida. I think this hii ilikuwa ni blessing kwamba rafiki yangu sasa hivi ana gari, ana ride, kwa hata yeye akipata tatizo muda wote anaweza kanicheck nini. I have a ride, okay? Sababu yeye sijui yeye amechukuliaje. Lakini mimi I'm happy, I'm good kwa sababu yeye kachukulia hivyo. Sasa sikujua amewaza nini. Kwa mimi sina shida, naye ni mdogo wangu. Ni mdogo sana kwangu. Siwezi kubishana naye.
Na mko fine kabisa.
Mimi niko fine na yeye. I don't know yeye yuko fine na mimi au not. Au maybe unajua saa nyingine sisi wenyewe tushaongelea kuna nani kuna nani kwa ajili ya kutoboa. Pengine naongelea hivyo kwa ajili tu na yeye aongelewe stuff of that. Lakini mimi mkubwa na familia, kwa hiyo I understand that.
Mambo ya familia ndio yamekusababisha Amber ubadilike, maana sasa hivi hata unavyorespond maswali ni tofauti na kipindi cha nyuma.
Of course, unajua tuna watoto wanakuwa wanatuangalia sisi, sababu mi I make sure Rihanna akikua lazima atakuwa ananiangalia 100%. Kwa lazima aone mama, hey, mama baada ya kunipata mimi, mama mbona alibadilika? Mbona mama alikuwa hivi? Mbona baada ya kumpata Rihanna nikanunua gari? Baada ya kupata Rihanna nilikuwa mtu tofauti. Baada ya kumpata Rihanna nikakaa na waheshimiwa na watu tofauti na nikajielewa zaidi. Sawa.
Ameathiri vipi shughuli zako za muziki mtoto?
Sorry.
Ameathiri vipi shughuli zako za muziki mtoto?
Asijaniathiri chochote kwa sababu nishajiandaa kisaikolojia. Mtu yote kutaka kuzaa, nawaambia hata wanawake zangu, ukitaka kuzaa jiandae kisaikolojia. Usimwangalie baba, usimwangalie wa pembeni, usimwangalie nani. Make sure kwamba unazaa unajiandaa kisaikolojia, kimalezi, chochote, yani jiandae kisaikolojia. Kuna muda fulani baba anaweza kukera kwa mtu mtoto huko na watu nawaona. Not. Jiandae kisaikolojia. Wewe jua wewe nani, uta maintain vipi mtoto wako, uta maintain vipi kazi yako. You need to know that.
Kwa mimi naona kwangu kiki kilichotokea, naona huko nishapita.
So far mwanzoni ulipomposti mtoto wako alikuwa anamfananisha na Harmorapa, yes.
Okay. I'm a rapper. Yeah.
Ile kukata kiasi gani na Harmorapa alikuwa ni mshikaji wako na kuna mambo ambayo alishakupita kati ya wewe na Harmorapa hapo before?
Na mambo ya kesi yale ilikuwaje?
Kuna kitu kinanikumbusha, kuna kitu AY aliongea. Binadamu hawanaga shukrani. Sawa. Kwa hiyo mimi nikaa, binadamu hawanaga shukrani. Nilimsaidia kufika alipopita, lakini baadaye amekuja kuniathiri. Kwa alichonifundisha zaidi ni kujifunza. Una play na mtu gani? Una deal na mtu aina gani? And you need to know unaye play naye ni mtu wa vipi. Ndio kitu amenifunza sana sana, kukaa na watu. Msome mtu akili yake, msome psychology yake, msome mtu yuko vipi. That's it.
So far neno la mwisho kuongea kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, muendelee kunisupport sababu watu wanaongea Lu anaimba sana, Lu ana jitihada sana. It's hard, yani dem fulani ambaye anajitambua sana. Ushaelewa? Kwa hiyo na waendelee kunisupport, waendelee kuwa na mimi. Nilipokosea still nitaendelea kujirekebisha sababu mimi ni binadamu, sio malaika. Kwa hiyo waendelee kunisupport. The way wanavyo comment chini, the way najua mashabiki zangu wanataka nini. Kwa wasijali. Nawapenda sana.
Amber, turudi kidogo. Kuna kipindi ambako uliposti picha inaonekana kama umepigwa hivi na mume wako.
Sorry, sikusikii, najua sauti ni kubwa.
Kuna kipindi uliposti picha inaonekana kama umepigwa hivi na baba mtoto wako. Unaweza ukaelezea ile situation ilikuwaje?
Unajua hizo situations zinatokeaga, eh? Pengine mimi ni mbishi, pengine mimi ni mwelewa sana kuliko baba mtoto wangu. Kwa hiyo vitu lazima uvikave. Pengine nilimbishia kitu ambacho ni cha kweli, akapanic. Unajua saa nyingine usideal tu na mtu ambaye tu una deal naye. Angalia na uelewa wake. Ushaelewa, eh? Kwa hiyo ikanichukua time kumuelewa kwamba huyu unachomwambia na panic, eh? Lakini which is ni kweli. Kwa hiyo nikachukua time, ndio alikuwa ananipiga, right now niko naye, hanipigi, ananisupport mume wangu, lakini ilichukua time kumuelewesha. Anajua mimi ni mtu wa aina gani, mimi ni mama mtoto wake, sisi ni ndugu tayari, no matter what hatuwezi kuachana. Hata kama tukiachana itakuwa tumeachana, tumepeana space, lakini lazima tukae pamoja kwa ajili ya mtoto. Yes.
So far tumemwona twin wako Gigy Money anakula mashavu ya uambasada tofauti tofauti.
Yeah.
Vipi kwa upande wako, ina maana kuwa afiki dau lako au bado hujapata?
It's blessing. Siwezi kusema hawafiki dau langu au dau lake ni kubwa, na it's blessing. Kwa naweza kusema maybe hawafiki dau la Gigy, that's why. Dau la Gigy maybe ni ndogo au ni kubwa zaidi, au rafiki zangu ni kubwa na no. Mimi nashangaa ni blessing. Mpaka mtu kaona deal lako amekubali, kwa hiyo kuna kitu. Yes.
Unaathirika vipi na masuala ya utimu? Ilisemekana pengine labda ungezingua kuwa timu fulani baada ya kupewa show na wakina Harmonize.
I don't give a fuck about anyone, bro. Mimi na mtoto na familia na watu wengi ambao wananiangalia. Mimi sina team. Mimi sina team. But since day one I love Diamond. You know Diamond is my number one. Always. Kwa hiyo sio kama Diamond ni mtu ambaye namkubali, eti akija Harmonize nimkatae. Ana hela yake. Mimi nitamfuata Diamond nimwambie nipe hela maziwa? It's not true, bro. Kama mama nijiandaa kuwa na mtoto, kwa nijiandae na matumizi. Hata kama baba ataleta, ndio ataleta. Lakini end of the day lazima mimi kama mama nijiandae. Baba naye ni binadamu. Kuna siku anakosa.
Pamoja na yote, tumeona wimbi kubwa la wasanii wa kike wakiendelea kufanya vizuri. Unaweza ukagusa changamoto ambayo ungetamani iishe kabisa kwa wasanii wa kike hapa nchini
Of course. Changamoto kubwa ni kwamba mimi umeona hii dress code? Nimetumia zaidi ya hela ambayo nimepewa.
ya kulipa kwenye show?
Nimetumia gharama kubwa sana. Lakini end of the day kuna sehemu unafanya kwa ajili ya, sawa? Kuna sehemu unaenda tu kwa ajili ya, kama mimi sija perform muda mrefu. Mimi ni mama mtoto mmoja. Sawa? Siwezi kufanya chochote. Mwisho wa siku naandaa ambaruka mbemenda mtoto, unajua? Wewe wanawake nikiwaambia hivyo wanaelewa. Ushaelewa? Sio kwamba eti Amber Lulu alishinda kumlea mtoto, aliana kikua naona hivi alikuwa hivi, inakosa nzuri. Tunajikaza, tunajitahidi sana.
Changamoto ni pesa kwenye ulipaji. Lazima wajue sisi ni wanawake, tuna vitu vingi sana. Sawa? Nikiongelea masingle mother, wewe unamwalika Mbaruku ni show, unajua huyu ni single mother. Anategemea show. Mimi sidangi, shadanga sana. Shado hamna mchongo, ndio maana nikaimba. Ili watu wanielewe, ili nienda kwenye show watu waelewe show yangu nikae. Ili nipate hela yangu. Sitaki tena kutumia mwili wangu. Oh, kwa hiyo watu waelewe sisi wanawake, bajeti ya wanawake iwe tofauti na wanaume. Na sisi wanawake tunafeli kwa sababu tunachukulia kama wanaume. Sawa? Bajeti yangu mimi okay 500,000, lakini inaweza kufanya kitu zaidi ya hiyo 500,000. Mimi napata wapi hela? Na muziki ndo kazi yangu. Kwa hiyo wajue kwamba wanawake tunahitaji bajeti kubwa zaidi. Wewe si mtu ambaye unatoa bajeti. Mtu unayempa bajeti kubwa, ukiangalia show yake unajua hii kabana huyu hajabana. Ushaelewa? Show namba desa 6 au 7. Katika hela yako unalipa vipi? Kwa watu tufikie sisi wanawake pia sana.
Pamoja.
Okay, Amber tunamalizia hapa. Kuna kipindi ambako kulikuwa na majibizano kati ya Alikiba pamoja na Shilole. La sakata lile umeingiza wewe pia ukamwingiza na Mose Iyobo mule. Una neno gani la kumwambia Mose Iyobo kwa
I think Mose Iyobo alipanic sana. Kwa sababu ukiangalia Mose Iyobo hata yeye mwenyewe alivyozaliwa Kuki, wale watu walikuwa wanaongea maneno mengi, si right? Kwa hiyo wale ni watoto. Sisi ni watu wazima, usiingize beef za watoto kwenye maisha yetu. Sawa? Sijui alisawajika, siwezi kumlaumu kwa sababu mimi ndo nilimuanza. Lakini I think kwamba yeye angechukulia kwamba yeah.
Baada ya Mose Iyobo kumposti mtoto wako na akimuunganisha na picha ya Harmorapa, ulijutia kufanya kitu hicho?
Iliniuma. Iliniuma sana. Lakini I think ataelewa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.